Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za dhuhuri tukiwa katika kitabu cha Adh-Dhakhiratu al-Musharrafa fima yajibu ala al-muslimi an ya'rifa wa ad'iyatu al-ahwal al-mukhtalifa, ikiwa tumemaliza mlango wa al-ad'iya ambazo kwamba ndizo zilizokusudiwa katika ad'iyatu al-ahwal al-mukhtalifa. Kama tulivyotaja kwamba tumerudi tena katika ma yajibu ala al-muslimi an ya'rifa, kama tulivyoeleza kuhusu jina na inwani ya kitabu kwamba kitabu kimebeba mambo mawili ambayo ni muhimu yote. Jambo la kwanza ni yale ambayo hawezi Muislamu yoyote kujikwasia nayo au kujitosheleza kwamba yeye hana haja nayo, yani lazima kila Muislamu ayajue. Kisha baadaye kitabu kikaeleza kuhusu dua tofauti tofauti, na alhamdulillah tumezungumzia dua za swala, dua ya kutoka nyumbani, dua ya kwenda msikitini, dua ya kuingia msikitini, dua ya kutoka msikitini, dua ya kuingia choni na kutoka, dua ya kulala na kuamka, na nyinginezo nyingi ambazo kwamba kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuzieleza mpaka mwisho. Tumemalizia katika dua ambayo inazungumzia kuhusu dua ya kujihifadhi kutokamana na maasiya, ambayo ndio ilikuwa dua ya mwisho tulioisoma katika al-ad'iya, ambayo inasema dua ya kujihifadhi kutokamana na maasiya ni kusema: Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghithu wa min adhabika astajir aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi wala ila ahadin min khalqika tarfat ain. Dua hii unafaa uisome mara 19 kila siku pamoja na bismillahir rahmanir rahim kama alivyosema mwenye kitabu. Kisha baadaye tulipomaliza kuhusu dua, mwenye kitabu amefungua mlango mwingine ambao kwamba ni miongoni mwa mambo muhimu ambayo lazima Muislamu ayajue. Akaingia katika kutueleza yale ya muhimu na ya mwanzo mwanzo na rumuz katika yale ambayo yanafungamana na sira ama shakhsia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Akatutajia kuhusu nasabu Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kama tulivyosema na tulivyosoma. Anasema mwenye kitabu, khatamun nabiyyin huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim. Anaeleza kuhusu nasaba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili tupate kufahamu kwamba miongoni mwa mambo ambayo ni lazima uyajue ni kujua nasaba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kama tulivyotaja kwamba huwezi ukasema kwamba wewe wamfuata mtu ama wampenda mtu ama una alaka na mtu, kisha ikawa mtu kama yule ukiulizwa ni nani ukasema mimi simjui, mimi nampenda tu na mimi namfuata tu, lakini humjui hata jina lake. Hiyo itakuwa ni kama kujidanganya. Kwa hiyo maadamu sisi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye kiongozi wetu na ndiye kipenzi chetu na ndiye maisha yetu kwa jumla, kwa hiyo ni lazima tumjue yeye na tujue yale ambayo yanafungamana na yeye katika yale ambayo ni ya dharura. Miongoni mwa mambo ya dharura ambayo ni lazima tuyajue kuhusiana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni kumjua yeye, na kumjua yeye ni kujua nasaba yake kwanza. Kwa hiyo tulisema kwamba majina ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambayo wameafikiana wanasira au wana tarikh ni majina 22. Kufikia katika majina 22 kusonga hapo mbele, wana tarikh wanasema min huna kadhaba an-nasabun, mpaka kufikia hapo na kwenda mpaka kwa Saidina Adam alayhi salam, wenye nasaba wamekuwa na ittirab, wamekuwa na hali na isnad tofauti tofauti au na riwaya tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio wakasema kwamba mpaka hapo wana nasaba wamesema urongo.
Lakini majina 22 mpaka kufikia kwa Saidina Adnan, hapo imefikianwa, manake ndio nasaba ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam bil ittifaq. Kwa hiyo majina 22 haya ni kuanzia Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadara ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Hayo ndio majina ya 22 ambayo yapo katika nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni muhimu kwa kila Muislamu ajue, kuanzia yeye mwenyewe mzazi na mpaka watoto nyumbani, awe akiwapa kama kuwapa chai kila siku, uwahimize watoto kwamba una Mtume Muhammad ambaye kwamba ndiyo kiongozi wetu, ambaye kwamba ndiye kipenzi chetu, ni lazima mumjue na majina yake ni haya hapa. Mtoto ukimuhifadhisha majina matano kila siku au majina matatu kila siku, basi ni wiki moja atakuwa ashamaliza nasaba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuhifadhi. Lakini la kusikitisha na maal asaf ni kwamba sisi wenyewe kama wazazi hatujui hata kama kwamba kuna nasaba ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hayo ni ya muhimu, lazima yajulikaniwe, tuwe tunawapa watoto wetu nasaba na yale yanayofungamana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kama namna siku hizi watoto wanavyokunywa nyimbo, wanasema kizazi kipya. Kwa hiyo haya yote tujaribu kuyaweka kando katika majumba yetu na tuweke haya ambayo kwamba yatatunufaisha na tulioletewa na dini yetu kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hiyo ndio nasaba ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ummuhu Aminatu bint Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Hakim ibn Murra ila akhir an-nasab al-mutaqaddim. Mamake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kumjua yeye mwenyewe nasaba yake, ni lazima ujue aliyemzaa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni nani, ili upate kufahamu kwamba mamake jina lake anaitwa Amina bint Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Hakim ibn Murra ila akhir an-nasab. Kwa hiyo hapo anatutajia kuhusu mamake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na wenye nasaba na wenye sira wanasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na mamake wanashikana katika nasaba ya jina la tano, yani babu wa tano. Mtume alayhi salatu wassalam na mamake wanashikana, ama waweza sema babake Mtume na mamake Mtume wanashikana katika babu wa tano. Yule ni Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim. Na Amina ambaye ni mamake Mtume alayhi salatu wassalam ni Amina bint Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Hakim. Kwa hiyo baada ya majina matano ndio nasaba inakuja pamoja, manake nasaba ya babake Mtume alayhi salatu wassalam na nasaba ya mamake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo ukiulizwa kuhusu mamake Mtume alayhi salatu wassalam, sema ni Amina bint Wahab ibn Zuhra ibn Abd Manaf ibn Hakim ibn Murra, alafu unganisha nasaba ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mpaka mwisho, itakuwa nasaba ni hiyo hiyo moja. Naam. Azwajuhu, wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, anasema azwajuhu 11 tuwfiyat anhu Khadijatu bint Khuwailid wa hiya afdalu nisaihi wa ahabbuhunna ilayhi wa tuwfiyat anhu Zainab. Anasema kuhusu wake wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Bwana Mtume alioa wake 11 kama inavyosema riwaya ambayo kwamba ndiyo mu'tamad, pamoja na kuwa kuna riwaya zingine ambazo kwamba zinataja idadi tofauti, wenye kusema 15 na wenye kusema vingine, lakini kauli ya kutegemewa ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa au alioa wake 11 kwa jumla. Ndio anasema tuufiyat anhu Khadijatu bint Khuwailid, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alifiliwa na Nana Khadija, yani Nana Khadija alikufa akiwa ameolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, akafa akamwacha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akiwa hai duniani. Anasema kwamba Nana Khadija hiya afdalu nisaihi alayhi salatu wassalam wa ahabbuhunna ilayhi, alikuwa ndiye mke bora ala al-itlaq katika wake aliowaoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Hakuna mwanamke ambaye anamfika Nana Khadija katika fadhila. Hakuna mke wa Mtume alayhi salatu wassalam ambaye alimfanyia almuwasaha na almuwazara, kumfanyia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam zaidi ya Nana Khadija. Inatosha kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipotumilizwa alikuwa na Nana Khadija. Sasa wewe zungumza kuhusu yale ambayo aliyapata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kutumilizwa, shida alizozipata kwa Makureishi, matukano, vipigo, maudhi kila aina. Wakati huo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na Nana Khadija. Kisha usome sira namna gani Nana Khadija alivyomliwaza na kumpumbaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Ndio ikawa Nana Khadija ndiye mke bora wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na ndiye aliyekuwa akipendekeza zaidi kwake yeye Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwa hiyo Nana Khadija alikufa akiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema watuwafiyat anhu Zainab. Kisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika wake aliokuwa nao baada ya kuwa Nana Khadija kufa, katika wake aliowaoa ni Zainab. Na Zainab vile vile alikufa akimwacha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa yuhai katika dunia. Sasa hawa ni wawili, ndio mbele tutasoma kuna wanawake tisa ambao kwamba walikuwa katika ndoa ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akifa wakawa hao ndio waliokaa eda ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema watuwafia sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama ani tis'i albaqiyat. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikufa akifa akiwaacha wale ambao kwamba ni tisa waliobakia baada ya wawili ambao jumla wanakuwa ni 11. Ndio tukasoma zile abyad za sahib Aqidat al-Awam al-Imam Ahmad al-Marzuqi, anasema an tis'i niswatin wafatu al-Mustafa khuyirna fakhtarna an-nabiy al-Muqtafa Aishatun wa Hafsatun wa Sauda Safiyatun Maimunatun wa Ramla Hindun wa Zainabun kadha Juwairiyah lilmu'minina ummahatun mardiyah. An tis'i niswatin wafatu al-Mustafa, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikufa juu ya ndoa ya wanawake tisa, yani waliomkalia eda ni wanawake tisa. Khuyirna fakhtarna an-nabiy al-muqtafa, hao ndio wale ambao kwamba waliambiwa ya nisaa an-nabiy in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad-dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Walipewa khiari kwamba wachague dunia ama wamchague Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, na wamchague Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye aqida anasema fakhtarna an-nabiy al-muqtafa, wakamchagua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. An tis'i niswatin wafatu al-Mustafa khuyirna fakhtarna an-nabiy al-muqtafa Aisha wa Hafsatun wa Sauda Safiyatun Maimunatun wa Ramla Hindun wa Zainabun kadha Juwairiya lilmu'minina ummahatun mardiya. Hao ni wanawake tisa ambao Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikufa akiwa nao katika ndoa yake. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo kwamba ni muhimu Muislamu kuyajua, ambapo watoto wataka walakinishwe mambo kama haya, kama namna siku hizi wanavyolakinishwa na barabara na situation na environment, wanavyolakinishwa nyimbo na wanavyolakinishwa upuzi. Kwa hiyo letu sisi kama wazazi ni kuwashika watoto majumbani na kuwapa vitu ambavyo kwamba wakienda nje wakisikia upuzi itakuwa upuzi hauna nafasi. Lakini kwa kuwa mabongo ya watoto yako farigh, yako open, yako na nafasi, hayana kitu, ndio akienda nje mtoto bongo huwa yataka kitu. Kwa hiyo mtoto akienda nje akisikia ndongolo atahifadhi, akisikia kizazi kipya atahifadhi, akisikia shetani huyu atamuhifadhi, akimsikia mpumbavu huyu atamuhifadhi, kwa sababu hana nasaba ya mtume kichwani, hajui mamake mtume ni nani, hajui wake za mtume ni nani, hajui swala ni nini, wala hajui msikiti ni kitu gani. Kwa hiyo mwache mtoto aende akachukue kile ambacho kwamba atakipata katika barabara yake. Lakini la muhimu ni kwamba sisi wenyewe majumbani kwetu tuweke mikakati kwamba kila mmoja awe ala dhaw na kila mmoja awe attention. Mtoto wangu nyumbani nampa nini, na mtoto wangu akienda nje ataenda kupambana na kitu gani? Akienda nje akirudi, wamtafiti kama kuna uchafu umempakapaka, wamfuta, wamregesha katika hali yake ya mazingara ya sawa sawa. Lakini hayo ni mpaka sisi wenyewe tuwe tuko sawa kama wazazi, sababu anasema faqidu shay'i la yu'tihi, ambaye hana kitu hawezi kupeana. Na ikiwa wewe nyumbani ni mkorofi, basi mtoto usimtarajie kuwa wali. Idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi subyana ala raqsi, ikiwa wewe baba wa nyumba Umekaa unachukua ngoma wapiga, waipiga ngoma, waipiga ngoma. Mtoto akiinuka kucheza wachukua fimbo wamtandika, mpumbavu, mbona wacheza? Na wewe wapiga ngoma. Sasa ikiwa wewe wapiga ngoma mtoto kucheza, kuna shida gani ama na makosa gani? Kwa hiyo anachofanya mtoto ni kile ambacho kwamba yuakiona nyumbani kwa wazazi. Ikiwa mzazi wewe daima wasikia ukimtaja Mtume alayhi salatu wassalam, daima wasikia ukimtaja Mwenyezi Mungu, daima wasikia ukitaja swala, daima wasikia ukitaja sira, wasikia ukitaja hadithi, wasikia ukitaja ilmu, mtoto yale ambayo kwamba wewe wayataja atayahifadhi kushinda wewe namna unavyoyajua. Lakini mtoto akiamka asubuhi asikia baba ashawasha kizazi kipya, nyimbo inanguruma nyumbani, badala ya kwamba ilikuwa ile Qur'ani, baba ashawasha nyimbo zake za ukorofi nyumbani zalia. Sasa kesho mtoto utamkuta ndiye ashachukua msukani, hujaamka kitandani, mtoto ashatoka sitting room, ashachukua remote, ashakuashia, ajua baba apenda hii na yeye ishamuingia. Lakini mtoto akiamka tu usingizini akisikia Qur'ani yalia nyumbani, atazoea kwamba mimi nishazoea asubuhi nikiamka nisikilize Qur'ani. Kwa hiyo itakuwa ndio mwenendo wa mtoto. Ndio kaambiwa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, vile utakavyomlea ndivyo atakavyokuwa, bila ya shida yoyote, wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba lazima tuwape watoto wetu. Tumpe mtoto nasaba ya Mtume, tumpe mtoto nasaba ya mamake Mtume, tumwambie mtoto Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na wanawake 11 ndio aliowaoa katika maisha yake. Mtume alifiliwa na wake wawili na yeye akawafilia wanawake 9 wa hakadha. Ndio utakuta mtoto anainuka akiwa ni mtoto munawwar. Mtoto ukimpeleka madrasa wapata sifa nzuri, mtoto ukimpeleka mahali ya kheri wamkuta mtoto hataki kubakia nyuma, yuwapenda kwenda mbele mbele, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba tayari ashayapenda katika moyo wake. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la kheri na atupe yale ambayo kwamba ndio mazuri. Kwa hiyo haya ni yale muhimu ambayo kwamba yameanza tena baada ya kumaliza adhiya, na Mwenyezi Mungu inshallah atatuwafikishia kila la kheri, tuweze kuyasikiliza mazuri na kuweza kuyafuata, na tusikilize mabaya na tuweze kuyaacha. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama, walhamdulillahi rabbil alamin.